Bangala, kinachokufanya uendelee kukapo bila kwenda shuleni kitu gani? We mtoto, mbona unataka kuanza kuwa mtulo wa shule? Unamlisi nani? Na mi babako kwa mtulo wa shuleni nilikuwa nafuatilia masomo kama inavyotakiwa.
Baba, mi nimekaa hapa natafakari kitu cha kufanya. Ukweli mi baba, shule ya kusoma na njaa mi siwezi. Mi mama ananiambia eti niende shule hivyo hivyo kwa sababu mwezi mtukufu nifunge hadi nitaporudi muda saa 10 itakuwa bado muda wa kufungulia. Yaani muda wote huo baba mi nikakae na njaa kweli? Mi shule baba siendi. Shule hivyo mi kiukweli baba imenishinda.
Bangala mwanangu, mbona unataka kunzalilisha babako? Mwanangu, mtoto wa kiume nkankali shujaa jeshi na kuaminia, kinachokushinda kufunga nini mwanangu? Kinachokushinda kufunga siku zenye 30 kitu gani mwanangu? Ujikaze uende shule ufunge. Mungu akubariki ufaulu mitihani.
Kumbe kushauri rahisi namna hiyo. Wewe si ndio ulikuwa unabishana na mama pale ukasema kufunga ufungi una madonda ya matumbo. Mbona we mwenye mtu mzima ufungi? Mnaning'aniza mimi mtoto nifunge, watu wakubwa mfungi. Amuoni kama mnanionea? Nyinyi mnaumwa, mi siumwi. Na mi naumwa sasa, ugonjwa wa matumbo huo nimelisi kutoka kwa baba na babu.
Kumbe mwanangu ulinisikia pale kipindi na buni mbinu za kivita. Nisikilize we Bangala. Hapa mamako yeye anajifanya anataka kupata sababu kwa Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatulazimisha wote tufunge. Mungu atatusamehe mwanangu. Manake mimi babako nimewahi kufunga kipindi babu yako yuko hai, alikuwa akinilazimisha kweli. Kwa hiyo na mimi nilikuwa panajitahidi nikulazimisha ili nisije nikaonekana eti nilikuwa nakutetea moja kwa moja usifunge. Ila mwanangu, nikwambie ukweli, kufunga kazi ngumu. Unafanya masiala nini
Na kulumpualumpua watu.
Na sasa ile tumbo linaunguruma, usiombe usikie zile taarifa za habari za ITV. Zinakuwa kama zinalilia tumboni.
Baba, hapo mimi sikuungi mkono hapo. Hapo kwa kusema Mungu atusamee. Mungu anatusamee vipi? Na huu mwezi mtukufu kufunga ni lazima. Alafu unajua kabisa kuwa tunadanganya, hatuna madonda ya matumbo. Baba we, unajua mimi nakuiga wewe. We najua unadanganya, hutaki kufunga. Tangu mwaka jana juzi alipokuwepo marehemu mama ulikuwa ufungi. Ila Mungu baba anatuona ujue, hatumkomoi mtu.
We mtoto, kudadeki zako, we na heshima wewe. Unaongea maneno gani kama unanchamba babako na kikanga baikoko? Eti tangu hapo marehemu mama ulikuwa ufungi, una uhakika gani? Una uhakika gani na kuuliza unataka kunihukumu kwani we malaika? Nikilize nikwambie kitu. Aya, mimi hapa nakupa shilingi 2000. Uende nayo shule ukafanya matumizi yako, ila uende shule kukaa nyumbani sitaki. Tumeelewana? Habari za asubuhi mama.
Oh, ni salama Mudriki. Habari za asubuhi na wewe?
Mimi ni mzima wa afya kabisa mama. Samahani. Unajua sasa hivi kazini ratiba yetu imebadilika. Wateja wamekuwa wengi sana hotelini. Kwa hiyo nakuwa nachelewa kurudi. Najua baba ananitafuta kwa ajili ya kodi yake. Kwa hivyo hiyo pesa nimeipata na nilikuwa nataka nimpe kabla sijaondoka.
Wala usijali Mudriki. Baba yako ametoka ameelekea kazini tayari. Lakini kama kuna hiyo pesa utaniachia mimi na mimi nitamkabidhi yeye. Wala usiwe na wasiwasi wowote, tunaelewa utafutaji siku hizi umekuwa na mambo mengi. Kwa hivyo hatuwezi kufuatiliana eti kwa nini mtu anarudi usiku ama vipi. Lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Kama hutojali, najua unarudigi muda ambao umechoka sana, halafu unahangaika sana na huna mke. Basi ungekuwa walau unapata daku na sisi ili tuweze kupata baraka kwenye nyumba.
Nikushukuru sana mama. Kiukweli umeongea jambo ambalo linanisumbua sana. Licha ya kuwa nafanya kazi hotelini, lakini huwa haturuhusiwi kutoka na vyakula.
Na ndio maana unaona nikirudi usiku ninahangaika, nakosa kabisa hata muda wa kupumzika. Kwa namna hiyo mama, mimi nitashukuru na nitajumuika nanyi kwa ajili ya kupata daku usiku.
Basi sawa, mimi nikutakie kazi njema na safari njema.
Vipi jamani hapa? Kwema, usalama upo?
Mume wangu, kumbe ulikuwa ndani. Mimi ulivyoniaga nikajua ushatoka umeenda kazini. Afadhali Mudrik pia alikuwa anakuulizia.
Ah, mzee, afadhali hata tumeonana. We, shika adabu yako ikushike. Sitaki niongee vibaya mwezi wa mfungo, maneno machafu chafu yatakiwi. Nani mzee? Mi mzee? We niite jina langu Mkude, kwani jina langu lijui? Unanzesha hivyo vipi? Alafu kwa nini unasimama simama kiasarasara bila maelezo mazuri? Na unajua watu wameoa wake zao. Ah, nisamehe, lakini kimsingi mimi nilikuwa natoka kuelekea kazini. Kwa bahati nzuri nimekutana na mama hapa, nikataka kumpa ile amana yetu iliyobaki ya kodi ya miezi mitatu unayonidai. Ndio akawa ananipa maelezo kwamba umetoka ili nimwachie yeye kama kuna uwezekano. Wala hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo kabisa.
Hivi wewe aliyekupangisha kwenye nyumba ni nani? Hadi leo unaanza makubaliano ya kutaka kumpa kodi mtu mwingine. Kwa hiyo mimi unaona sina umuhimu au mimi sio fadhaa simu ndani? We una akili sawasawa? Kwanza nilikupangisha mwanzo ulikuwa upo mtu una rangi ya maji ya kunde. Kwa nini sasa hivi umekuwa mweupe, una masharafa, umekuwa na mvuto fulani siuelewelewi wa mitego ya wake zetu au nini kinachoendelea hapo?
Mzee, sielewi unamaanisha nini. Haya ni mambo ya maji tu mzee, kunywa maji mengi na utulivu, kuto kutembea tembea ovyo kwenye jua kali la mjini. Wala hakuna tatizo mzee wangu. Na mimi nina mambo yangu, najiheshimu, wala sina hizo mambo unazosema. Kimsingi ni hivyo mzee wangu. Kwa hiyo kama nilikosea kumpa kodi mama unisamehe. Naomba nikukabidhi wewe mwenyewe.
Eti mambo ya maji mengi. Yaani we wa upeo wa maji mengi huo. Wewe unataka kutushauri watu tunywe maji mengi? Tumboni kunkulume mwezi mtukufu mtu ajala kitu anywe maji mengi kutafuta weupe. Mtu unajichubwa kuvizivizia wake za watu unajifanya umekunywa maji mengi. Wajiangalie wewe. Kodi yako yenyewe naweza nisipokee nikakuandikia notisi utafute sehemu nyingine ya kukaa.
Hivi we Mkude, we una akili sawasawa wewe? Unajua usinitake maneno, mimi nimefunga. Kwa hiyo unaona huyu Mudrik yupo hapa kwa ajili ya kutaka kufanya mambo ya kijinga na mimi ama au mwanamke unayemsema ni nani? Kaka watu anajiheshimu, kaka watu mshikadini, anajielewa, amefunga zake, unataka kuharibia watu funga. Wewe kobe unajulikana. Sasa ukobe wako usitaki kutuletea sisi kutuharibia saumu. Hebu nenda kazini huko na hela nachukua mimi ya kodi.
We Zinduna, nani unayemwita kobe? Nakuuliza wewe unayemwita kobe hapa nani? Yaani wewe mambo ya ndani unaanza kuyatoa nje. Wewe mwanamke kichwa chako kiko sasa kweli? Kama siri zetu za ndani tumezipanga wenyewe, kwani nianze kunzalisha mbele za watu, watu wajue kama mimi kobe sijafunga? Kwani hujui kama mimi nina madonda ya matumbo? Kwani usimalizie ufungi kwa sababu una madonda ya matumbo unaishia kusema kobe nionekane mtu asiyekuwa na maana mbele ya Waislamu wenzangu?
Mama, mimi sioni kama ni busara sana nyinyi kuanza kugombana kwa sababu yangu. Ukizingatia mama, huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba, mwezi ambao unatukumbusha sisi kama Waislamu kurejea walau sehemu ambazo tulihisi tumefanya matendo yasiyo mema, lakini ni mwezi wa marejeo, kutenda mema na kufunga siku zote 30. Mimi nadhani mama niwaache jamani. Muwe na amani na niwatakie asubuhi njema. Pesa hiyo acha nimkabidhi tu baba.
Hapo sasa umeongea kitu kimeniingia we mpangaji wangu Mudrik.
Kumbe mwezi mtukufu, mwezi maalum kwa ajili ya watu kukumbuka mambo mema, kusahau mabaya, kufunga siku 30 Mwenyezi Mungu apate kuturuzuku. Unajua, unapomwambia mtu afunge, umpe na elimu kidogo. So unamwambia mwenzako afunge, afunge tu wakati ana madonda ya matumbo. Ulivyoongea Mudriki, umenishawishi kufunga, ila nitaanzia kesho kutwa. Kesho nayo ngoja kidogo nitulie.
Mzee wangu Mkude, swala la kufunga sio swala la kushauriwa. Kufunga ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala sio swala la kuombwa au ubembelezwe au subiri mtu aje kukwambia namna ya faida za kufunga ni zipi. Unatakiwa ufunge Mkude, wewe ni Muislamu, kwa sababu hii ni sheria ya dini. Lakini nadhani nitapata muda zaidi wa kukuambia mambo mazuri ya dini. Yaonekana kuna vitu vingi bado huvijua. Hii dunia si kitu Mkude. Kumbuka wewe ni mwanadamu ambaye mwisho wa siku utakufa. Sasa utakapokuwa umekufa, utakuwa na lipi la kumwambia Mungu wako?
Hili ndio tatizo la kuwasikiliza watu walioishika dini vizuri sana. Yaani wanaweza kukubadilisha mawazo hapo hapo sekunde hiyo hiyo. He, umenitisha we Mudriki. Unaniambia swala la kufa hapo, nimekumbuka, nimeona kweli dunia haina maana yote. Sasa basi haina shida, itabidi uwe mwalimu wangu mzuri wa dini, unifundishe mambo ya dini na mambo ya kufunga mwezi mtukufu.